Mfanyabiashara wa Chepkube. Siku ya leo tulikuwa tunatarajia uchaguzi, lakini wakati tumefika Kanduyi Stadium kulikuwa na fujo. Tunaona kuna opponent we team change. Sisi ni wamama, ukiangalia wamama wenye tuko hapa ni wale wamama wakubwa, wamama wenye wamekomaa. Sisi hatuwezi furutana na vijana, sisi hatuwezi furugana na vijana. Sisi ile kitu tunaomba tu ni amani tu peke yake, na tuweze kuwa na uchaguzi wa haki na tuweze kuwa na uongozi mwema katika hii soko. Hii soko tumekuwa na mfurugu, hii soko tunakuwa na kusumbuliwa, mtu anakomboa magoons kukuja kupiga wamama kama sisi. Sisi wamama hatuna nguvu ya kupigana na vijana. Mtu amekomboa vijana, vijana wanakuja wanafuruga kila kitu. Walikuwa na mpango ya kwamba mumama pale ukisimama useme wewe ni team change unapigwa. Sasa wamama tumeshikwa na uoga, tukaogopa na ikabidi wakairisha uchaguzi. So tunaomba tu county government yetu iweze kusimamia kila kitu na tuweze kukuwa na amani.
Kwa majina naitwa Elizabeth Pande. Mimi ndiyo chair wa Team Change katika soko ya Chepkube. Siku ya leo tulikuwa tumeenda uchaguzi ambayo kwangu ninaona uchaguzi imeisha kwa sababu uchaguzi iliahirishwa hapo nyuma mara tatu. Sasa siku ya leo tunaapishwa na tunaanza kazi upya kama Team Change na maisha inaendelea. Team Change oye! Team Change oye! Si tumemaliza uchaguzi siku ya leo na tunajua tunaanza kazi rasmi na serikali ikuje itupe vyeti vyetu vya uongozi.
Kwa majina ni Jeremy Barasa, mfanyabiashara wa Chepkube. Tumetamani sana uchaguzi katika soko yetu ya Chepkube, lakini imekuwa na kuna ukora mwingi sana tangia last year mwezi wa 11 tuking'ang'ania hii uongozi ubadilishwe, ubadilike katika soko yetu ya Chepkube. Lakini sasa imefika mahali wakati wa tulitangaziwa ya kwamba siku ya leo ndio siku ya uchaguzi, na tulihakikishiwa sana na deputy governor akasema ya kwamba tarehe ikipangwa hakuna kubadilika, hakuna chochote kitakachobadilisha kura ya Chepkube. So wakati tumeenda kwa uwanja ambao tumejiandaa kama wana team change, tulikuwa tumefuata sheria zote za serikali. Sababu wakisema kwamba tupige kura mlolongo, sisi tunajua kwamba sheria hairuhusu vitu za mlolongo ziliisha na wakati wake. Sasa wakati huu tumefika kwa uwanja, tunataka tupige kura, tumejiandaa na vitambulisho, tuliandikishwa majina kwa hii soko, wakasema kwamba wataita kila mtu jina lake ndiye anaenda anapiga kura. Lakini tumefika pale wenzetu wakasema kwamba kura ni mlolongo. So tukasema, tukaona kwamba sisi hatutaki kukombana, hatutaki tupikane, hatutaki tufurutane. Wale walifanya vitu vurugu yao, na sisi tukaona kwamba wacha turudi kwenye soko yetu na tupange soko vile inatakikana.
Change power. Change change. Ile siku ambayo tulikuwa tumeingoja ni leo, si ndio? Na kulingana na katiba ya nchi yetu na kulingana na sheria za kura, tumeenda kupiga kura na wenzetu wakasusia kura, si ndio? Na wakavunja vitu kule. So mimi kama mmoja wa wania wa viti naitwa Mika Barasa, ninajua ya kwamba kura sisi tumemaliza. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na mimi ninangoja tu ya kwamba nipewe cheti, niko na uongozi wangu. Sawa sawa? Nataka niambie wapinzani wangu pamoja na serikali ya kwamba hatuna tena siku nyingine ya kupiga kura Chepkube. Sawa sawa? Wananchi waliamua, tukatoka tukaenda kupiga kura. Tumeahirisha hizi kura kwa muda mrefu, si ndio? Na kwa sababu nilikuwa very keen na list ya kupiga kura, mara ile nyingine ukoro ulifanyika, wakang'oa watu wangu majina. Lakini kwa sababu nimekuwa makini sana na ile list ya kura, na wale wakora, wale vibaraga walikuwa wanatumiwa kung'oa majina kwa kura, nilidili nao. Na sasa wanabiashara wangu wote walikuwa kwa list. Lakini vile wenzangu walikuona pressure ya kuanguka imefika, wakafika kule na wakazuzia uchaguzi. Na wamefika kule wameharibu vitu ya zaidi ya milioni 2. Tunaambia serikali hao watu walipe hizo vitu, lakini mimi kama Mika Barasa Nyongesa ninaanza kufanya kazi yangu sasa.